E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Instagram. Bwana Tanasha anazidi kutuonesha kwamba bwana yeye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kiukweli ameamua kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu wake, kitu ambacho watu wengi sana wanampongeza. Watu wengi sana wanamsifu kwamba bwana Tanasha Donna Oketch katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwanza ni mwanadada ambaye kiukweli mimi naweza nikasema kwamba anaongoza kwa si kwa kujistiri sana, lakini yani angalau kwamba bwana mdada huyu bwana anajistiri sana kuliko wadada wengine ambao wanajulikana kabisa wao ni Waislamu, lakini bado tu hata kujistiri kwao kunakuwa ni kwa shida. Lakini mwanadada huyu licha kuacha kidogo kichwa wazi, lakini kiupande mwingine ni kwamba anajistiri sana, japo alipaswa akave hicho kichwa chake chote. Hizo nywele ambazo zinaonekana hizo zilikuwa zitakiwi kuonekana. Tanasha Donna Oketch alikuwa astahili kabisa kuonesha hizo nywele, lakini ndio hivyo. Tumpeni hongera hata kwa hatua ambayo kaweza kuifanya au kuichukua ya kuacha mavazi mengine yale na nini na kuanza kujistiri safi kabisa. By the way, Tanasha Donna Oketch hata tu kwenye muonekano wa kawaida wa kila siku si mdada ambaye waga anajiachia sana kivile kupitiliza. Waga anavaa lakini uvaaji wake kidogo unakuwaga ni wa kimaadili, si yule mdada wa kuvaa comment nyingi wakawa wanasema Tanasha umebaki uchi, Tanasha umebaki hivi. No, ni mdada ambaye kiukweli anajua sana kujistiri safi. Kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kaweza kupost hapa video zikimuonesha katika muonekano fulani hivi amazing, safi, kapendeza mdada wa watu. Hapa naona yuko ndani kwake, mtoto amewaka, amewakika, swaumu imemkubali, swaumu imekubali kweli kweli. Unaweza ukaona hapo hacheki wala hatabasamu kwa sababu swaumu imemkaba au sio? Yeah. So baada ya kuwa amepost hizo video, watu wengi kweli kweli wameweza kumsifia kwamba bwana Tanasha Donna Oketch mashallah, sasa kwamba mashallah. Yeye akaja akasema my prayer partner. Mwingine pia akaja akasema hey pretty girl. Mwingine akaja akasema mashallah Tanasha beautiful, kwa sababu kwamba shemu wetu brother Chibu akuoe tu unastahili jiko kwa muhuni. Akaja akasema kwamba my beautiful Tanasha Donna, kwa sababu kwamba baby, kwa sababu kwamba our Maradona. Mwingine pia akaja akasema mashallah, kwa sababu kwamba such a beautiful soul. Akaja akasema mashallah, mashallah my sister, kwa sababu kwamba na mimi ni celeb, tafadhali reply basi. Huyu mwingine akaja akasema beautiful wonderful love. Akaja akasema kwamba umepoa mama, umepoa. Akaja akasema beautiful gorgeous, kwa sababu kwamba Donna kama Donna, kwa sababu kwamba mashallah umependeza Tanasha, kwa sababu kwamba tena mzungu, kwa sababu kwamba mama NJ Tanasha Donna mashallah, Biaisha kwa ubora wake mashallah, kwa sababu kwamba mashallah mama Nasibu, mama NJ akaweka emoji ya love, kwa sababu kwamba mama NJ nakupenda mashallah, Tanasha Donna Oketch mashallah, akaweka hapo emoji ya love. Na sasa tutafuteni pesa, mashallah my dear. Mwingine akaja akasema you are a dream, kwamba you are a dream. Akaja akasema you are you say what I'm thinking. Akaja akasema kwamba nasoma tu comment. Akaja akasema kwamba we really forget this beautiful baby in our own Nasha. Akaja akasema mama bichwa. Okay, akaja akasema Bi Aisha, kwa sababu kwamba walai Shemera nimekukumbuka sana. Akaja akasema Tanasha Donna Oketch love. Mwingine pia akaja akasema Tanasha Sembe. Akaja akasema kwamba pia hii inaweza chezwa wehu, sijui maana gani, kwa sababu kwamba anasemaje love you kipenzi, sending love from Uganda. Yakaja akasema jamani, huyu Tanasha Donna Oketch alafu Zuchu katika mademu wa Simba ninao wakubali kinoma, umependeza sana Tanasha. Sijui ameandika nini. Jamani, huyu Tanasha Donna Oketch alafu Zuchu katika mademu wa Simba ninao wakubali kinoma, umependeza Tanasha. Kwa sababu kwamba you can never see me fall. Yakaja akasema mashallah, nice looking mama NJ. Yakaja akasema my baby, my baby, big fan from Kenya.
So much love from you for you, okay? Kwa sababu kwamba Ramadhani Mubarak. Mwingine akaja akasema my beautiful gorgeous. Mashallah. Yakaja akasema so kuna mapya, kwa sababu kwamba congratulations beautiful. Huyu akaja akasema wow, you look so amazing, Ramadhani Karim Donna. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba we ni mwanamke mzuri sana Tanasha, kwa sababu kwamba Tanasha Donna Oketch imependeza sana, Young King Tom Forever. Okay, huyu akaja akasema kwamba T kwa ubora wake, kwa sana nampenda sana mama huyu, you are so kwamba you are someone who is so special. Akaweka emoji ya love akasema my beautiful. Huyu akaja akasema bi mzuri mpole, nakupenda sana Donna. Hope Nasibu. Huyu anasema kwamba I hope Nasibu siku moja utamrudia Tanasha, kwa sababu kwamba wazungu wana struggle sana. Yakaja akasema Bi Aisha binti Nasibu. Akaja akasema mashallah, umetoka Tanzania umerudi kwa baridi. Yakaja akasema kwamba there is only one Mama NJ. Congratulations Mama NJ, mashallah, do it baby. Unasema kwamba Tanasha Donna Oketch, mbona unatutisha? Kwa sababu kwamba get that mula. Huyu akaja akasema mzuri kwelikweli, kwa sababu kwamba Rewa na Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba mother Nasib love you. Huyu akaja akasema Tanasha Donna love you, kwa sababu kwamba Saumu imekukubali mama. Huyu akaja akasema mashallah baby Tanasha love you too much. If I could be a part of you I would choose to have your tears because your tears are composed in your heart, born in your eyes. Anasema that they live on your cheek. Anasema kwamba and it dies on your lips. Huyu akaja mwingine akasema kwamba a pen. Okay, huyu mwingine pia akaja akasema Bi Aisha mashallah Tanasha Donna Oketch. Bana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.